Huyu Deputy General Manager ndio wanasaini mkataba ule wa ujenzi wa daraja la Jangwani linalounganisha upande wa Magomeni na upande wa Kariakoo. Ujenzi wa daraja hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama linavyoonekana kwenye picha iliyoko nyuma yako, litakwenda kumaliza tatizo kubwa la miaka mingi iliyoko la kujaa kwa maji katika eneo la Jangwani. Tunamaliza tatizo hilo kwa kuanzia katika ukumbi wa Karimjee leo Oktoba ya 22, muda unaniambia saa 5 na dakika 35, mkataba unasainiwa rasmi. Watanzania zaidi ya milioni 60 wanashuhudia tendo hili kubwa la kihistoria kupitia vyombo mbalimbali vya habari.
Miezi michache iliyopita nilisikika nikisema Dar es Salaam bado hatujapata mafuriko. Concept hii, Mheshimiwa Waziri, nilizungumza with confidence, nikiamini kwamba wapo watu ambao wanaweza kunipinga tena kwa hoja. Lakini leo tena kwenye kikao chako Mheshimiwa Waziri, narudia kwamba Dar es Salaam kwenye eneo la Jangwani bado hatujapata mafuriko. Kilichopo pale Mheshimiwa Waziri ndicho hiki ambacho leo mnakwenda kukifanya. Jambo la kwanza, majenzi yetu tuliyoyafanya ya kuziba njia za maji na kadhalika, lakini kazi kubwa ambazo zinafanyika kando kando ya mto, kando kando ya Msimbazi, zinasaidia sana kuwe na siltation kubwa, mchanga ujae. Kwa lugha nyepesi na kwa lugha ya layman kabisa ni kwamba nyumba ya maji umekaa mchanga. Nyumba ya maji ukikaa mchanga, maana yake maji sio yana overflow, bali yanatafuta nje na hapo. Ndio maana mnaita kwa Kiingereza maji yame overflow. Lakini ku overflow kwake sio kule kwa Jangwani, sio context ile, kwa sababu eneo lake umekaa mchanga. Sasa huwezi tena pale ukasema maji yame overflow. Sasa tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu pamoja na ujenzi wa daraja, lakini pia kutakuwa kuna mradi mkubwa sana wa kuboresha hiyo Msimbazi Basin yote kwa ujumla wake. Leo historia kama walivyosema wenzangu imetengenezwa. Na nitumie nafasi hii kushukuru wewe Mheshimiwa Waziri, na nitumie nafasi hii kumshukuru sana kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sote tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri, niliwahi kuwapokea wewe, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Lakini jambo lililokuwepo pale, ninyi mawaziri wa sekta mkibishana kutokufikia mwisho, wanaoumia ni wananchi. Kwa hiyo sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunaamini kwamba mmefikia suluhisho jema ambalo lina reflect taswira nzuri ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupeleka huduma kwa wananchi. Kwa jambo hili tupelekee pia salamu kwa mawaziri wote ambao tuliwapokea kwamba wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunashukuru sana. Lakini jambo la pili, daraja lile Mheshimiwa Waziri, kila inaponyesha mvua huwa tunafunga. Lakini leo Dar es Salaam tunajiandaa kuoperate biashara masaa 24. Na mimi leo Mheshimiwa Waziri ninaanza ziara ya muda wa siku 5. Ziara ambayo itaanza saa 2 ya usiku na kuisha saa 11 alfajiri. Leo naanza ziara itakayoanza saa 2 usiku itakayoisha saa 11 alfajiri. Mheshimiwa Waziri, lengo la ziara hili ni nini? La kwanza, tumesema miradi ioperate 24 hours. Mchana ni kweli tunaiona inafanya kazi, lakini je, usiku inafanya kazi? Nani shuhuda kutueleza kuhusu usiku? Lakini mbili, tumesema tunajiandaa kufungua biashara masaa 24. Je, tumekwisha soma ruwaza ya tabia ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa nyakati za usiku? Have we Now learn the behavior pattern of our city, especially kwenye muda huo wa usiku. Kwa hiyo tukasema ni vizuri pia tukafanya hiyo ziara usiku tuone ruwaza ya tabia ya mkoa wetu kukoje. Na tumesema kwa baadhi ya maofisi yatakuwa wazi masaa 24 pia. Kwa mfano ofisi ya ardhi itakuwa wazi masaa 24 ili wale watumishi ambao hawajapata nafasi kwenda kuchukua hati zao, kupeleka malalamiko yao, watamkuta naibu kamishna, lakini zaidi pia watawakuta watendaji wengineo. Na moja ya barabara ambazo tutazikagua, Mheshimiwa Waziri, ni hizi barabara za mwendokasi pamoja na mabarabara mengine yote, ili sasa dhana Mheshimiwa Rais ya kupeleka huduma kwa Watanzania kwa kweli iwe kwa masaa 24. Kwa leo na watumishi wenzangu tutaanza ziara hiyo ya usiku non stop for 5 days.
Mradi huu wa ujenzi wa daraja la Jangwani kama ambavyo imesemwa, ndani ya serikali tumejiratibu. Wizara ya Ujenzi tunawajibika kujenga daraja hili ambalo litakuwa na mita 390 urefu, lakini tutajenga barabara za maungio mita 700 pande zote za daraja. Na daraja hili kama nilivyosema itagharimu bilioni 97.1 na tutaijenga ndani ya miaka miwili. Ndugu wananchi, upande wa kujenga kingo za bonde la Msimbazi kama ambavyo imesema Ofisi ya Rais TAMISEMI na wenyewe wako mbioni kuanza mradi huu. Ni miradi ambayo tunashirikiana katika uratibu wake. Kwa hiyo tunajenga daraja, lakini huko jitihada nyingine zikiendelea za kujenga kingo za mto Msimbazi. Lakini vile vile waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, bilioni hizi 97.1 ni sehemu ya package ambayo tumewezeshwa na Mheshimiwa Rais ya kusaidia mkoa wa Dar es Salaam baada ya athari kubwa za miundombinu ambazo zilitokea baada ya mvua za El Nino kutokea. Kuna bilioni 125 ambayo sasa hivi tuko hatua za mwisho za kwenda kuanza ujenzi, na kwa sababu nimepata fursa naomba nitaje, tunajenga daraja la Jangwani kwa bilioni 94.1, daraja lenye urefu wa mita 390 na barabara za maungio mita 700.